Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Makamu Mwenyekiti Bara, ndugu Katibu Mkuu, ndugu wajumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi, kazi ambayo mmetukabidhi, naomba sasa nisome ya matokeo ya kura ambazo zimepigwa nchi nzima, na matokeo yako kama hivi ifuatavyo. Idadi ya wajumbe, jumla ya wajumbe wote ambao wanatakiwa kupiga kura hii ni 1931 kama ambavyo mlitangaziwa pale awali, lakini wajumbe waliohudhuria ni 1915, wajumbe wasiohudhuria ni wajumbe 16, wajumbe waliopiga kura ni wajumbe 1912, waliopiga kura 1915, lakini kura za hapana ni 0, kura zilizoharibika 3, ndio ziko kura 3 zimeharibika, kura za ndio ni 1912. Hiyo ni sawa na asilimia 99.8. Idadi ya waliopiga kura, Mheshimiwa Mwenyekiti, imejumuisha wajumbe 191 waliopo ukumbini katika ukumbi huu wa NEC. Asante sana Mheshimiwa, naomba kurejesha ukumbi kwako.
Kweli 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 Samia, kweli kweli kweli, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli, o kweli. CCM oye! Wajumbe wa mkutano mkuu taifa oye! Wajumbe wa NEC oye! Wajumbe wa kamati kuu oye! Mwenyekiti wetu oye! Makamu wetu oye! Katibu mkuu oye! Wajumbe oye!
Asante mwenezi na wewe oye.
Asante sana. Mwenezi oye!
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotuweka leo imemalizika. Na washukuru sana kwa kuridhia mabadiliko haya madogo ya katiba, na sasa mmetupa nguvu ya kuanza hii kazi ya kuchuja kesho. Kesho tutaanza rasmi, tutakaa kamati ya maadili kupitia majina yote, na tutajitahidi kuingiza vijana wengi inavyowezekana.
Katika kutafuta nafasi za kuongoza nchi yetu katika ngazi za ubunge, lakini pia udiwani. Mimi nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kazi hii na kwa kuunga mkono kwa namna hii. Sasa baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kazi iliyotuweka leo tumeimaliza. Asanteni sana na Mungu abariki chama chetu. CCM oye! Nakumbushwa, samahani, nakumbushwa jambo moja hapa muhimu sana. Marekebisho haya ya katiba yameingiza pia madiwani. Lakini kwa sababu mchakato wa madiwani umeshaendelea, kwa hiyo hatutarudi nyuma. Kwa madiwani mchakato utakwenda kama ulivyo, lakini tutaanza hapa kwenye wabunge, ndio marekebisho haya yataanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wajumbe kule mliko mawilayani, huu mchakato wa madiwani uendelee kama ulivyo. Asanteni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye!
Asante sana, kikao kimefungwa.
Kidumu chama tawala!
CCM, CCM chama, mwenyekiti, mwenyekiti wetu CCM, CCM chama, mwenyekiti, mwenyekiti wetu CCM, CCM chama, na wajumbe, na wajumbe wetu CCM oye!
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.